Na ripoti kutokea kata ya Ipagala hapa jijini Dodoma, ambako Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa ameingia site na kwenda kukagua maeneo ambayo yanaonyesha kuwa na migogoro ya ardhi. Moja ya eneo ambalo limeonekana kuwa na mgogoro mkubwa ni eneo hili la Ipagala, ambako amefika na kuanza kutatua mgogoro, ikiwa ni sehemu ya majukumu yake katika Wizara ya Ardhi ndani ya siku 100 kuhakikisha kwamba migogoro mingi ama migogoro ya ardhi ambayo inasumbua kwa muda mrefu iweze kutatuliwa. Eneo hili ni eneo ambalo kuna eneo la wazi ambalo tayari kuna watu wameshauziwa viwanja na wengine wamelipia kwa ajili ya kuanza shughuli za ujenzi, lakini katika ramani linaonyesha kuwa ni eneo la wazi. Katika maelekezo ambayo ameyatoa ni kwamba watu wanaoishi katika maeneo haya wasiondolewe, ambao tayari wameshajenga nyumba za kudumu, ila maeneo ambayo bado hayajajengwa yaachwe wazi kama ambavyo ramani ya jiji inaonyesha. Hii hapa ni sehemu ya maelezo ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa akizungumza katika eneo hili la Ipagala.
Ikaja ramani nyingine ambayo ni hii, ilipima hili eneo hili mwaka 2015 kipindi kiwa CDA kama demarcation.
Samani kidogo, ambalo hilo sasa ndo likapima 53 54, ambayo ni viwanja hivi viwili.
Saa ngapi?
53.
Mwaka gani?
53 na
Mwaka 2015 16 CDA walipima hivi viwanja
Kikaongezwa hicho.
54. Lakini yes,
Kimekuja kuchomekwa wapi?
kwenye OS, lakini haikuwa approved
kwenye hii OS.
Ehe.
hii ramani. Ikatokea nani matatizo ya kuonekana kwamba viwanja ni vichache na nini. Kwa hiyo wakakaa tena kikao nadhani mwaka 2000 cha wananchi kureview. Kwa hiyo
Walipo review ndio wakaja sasa kwenye huu urasimishaji anaosema, wakaanza huu utambuzi, wakatoa namba
kwa nini katika huu mpango
Mpaka kule barabarani.
mpaka kule barabarani. Kwa hiyo na hii nayo pia haijafika mwisho kwa sababu haijapata approve.
Haijafika mwisho, haijapata approval.
Kwa hiyo still TP
Hajapata
Kwa wananchi wote hawa kwenye open space.
loko ipo chini. Yes.
Ila kwa kauli yangu sasa wasibuguziwe kwa sababu wao wanaishi kwenye makazi ya kudumu.
Yes.
Yale yalobaki wazi yabaki wazi.
hiyo
Lakini imevamiwa sana.
open space ni ukiangalia ndio yote
Umeona hiyo
Hiyo ndio satellite image ya sasa hivi.
hii
yote hiyo.
mpaka pale njia panda kwa waziri mkuu pale, ndio hapa koto chote hichi ndio kimejengwa jengwa hivi.
Mwenyekiti yuko wapi?
Niko hapa mheshimiwa.
Mwenyekiti, simamieni haya mambo.
Nashukuru mheshimiwa.
Mtendaji, simamieni. Na uzuri sasa hivi Wizara ya Ardhi imeadvance sana. Ina satellite image za nchi nzima. Kwa mtu akifanya kitu chochote hapa, wizara watajua. Haya maeneo kama huu mchoro, ule mchoro wa mwanzo usio kwa wapi?
Huu hapa.
Kama huu mchoro ungezingatiwa, wote ungekuwa mji mzuri sana, ungepimwa vizuri na ili eneo la wazi lote lingebaki. Naona hapo kuna aina fulani ya mto ama mkondo kwa ajili ya usalama hata haya makazi yaliyopimwa hapa. Lakini kwa kuwa wananchi wana encroach, kama nilivyosema, wale wanaoishi kabisa wanalala na kuamka hapo, wamefungiwa na umeme, wanaishi maisha yao, wasibugudhiwe. Simamieni maeneo yote yaliyobaki yabaki wazi hapa na maeneo mengine yote nchi nzima, kamishna. Na muangalie, mkeep track on your satellite image, muhakikishe maeneo yako wazi. Na nimesema yale maeneo yote ya wazi ambayo, na ninavyosema hivi sio kwamba kwa sababu eti kuna eneo moja la wazi zima kachukua Jerry Silaa peke yake kusema naye anaishi. Hiyo ni separate case. Ndio ripoti kwangu mniletee separate case. Sisi tuongelea maeneo ambayo yana watu wengi kuonesha maisha yao, kama unaishi nyumba zote za kuwa hapa kama uyoga. Ambazo kama kulikuwa na usimamizi mzuri hapo awali, si kuna. Mimi watu wengi wananiambia, sio kwamba wakati hao wana encroach hawa viwanja kwa waone. Wanaona wanasema, lakini hawa wanaendelea kuencroach na wakati mwingine viongozi wanahusika. Sasa mwenyekiti, simamia sheria.
Ndio mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Wewe ni mwenyekiti wa serikali. Na ujumbe huu ni wa kwako na wenyeviti wote wa serikali za mitaa nchi nzima, wenyeviti wote wa vijiji na vitongoji nchi nzima.
Nashukuru.
Msitake tufike wakati tuwaondoe kwenye masuala ya ardhi. Mmepewa dhamana kubwa. Wizara haiwezi kuwa kila sehemu, ninyi mpo kwa niaba ya serikali. Ndio maana ofisini kwako wewe kuna bendera ya taifa na bendera ya jiji. Mwananchi akija pale anakuja kwa amani kabisa akijua yuko serikalini. Sasa wewe waambie na wenzako hapa Dodoma, lakini waambie na wenyeviti wa mitaa nchi nzima, muwe waadilifu kwenye masuala ya ardhi. Ikitokea tukakuta jambo limefanyika na mwenyekiti mhusika, utakuwa personally liable. Wewe utawajibika kama wewe. Maana mwananchi anaweza kana kuwa na taarifa yoyote, wewe ndio utakuwa umpe taarifa. Sasa michoro unapaswa kuwa nayo. Sasa vile michoro vyako vingine vyote vyote vyote, ukiondoa huu mchoro, vyote hivi zote za kujifurahisha hizi. Hata mimi naweza kachora kwangu saizi. Mchoro utakuwa ni mchoro pale ambapo umekuwa approved. Sasa kama sio approved ni proposed tu.
Hata mimi naweza kaamka hapa sasa hivi asubuhi kachukua peni yangu kachora mimi mchoro wangu hapa na mimi kajigawa viwanja vyangu hapa kamishna kimoja, bwana kimoja hivi kimoja, lakini kitu ambacho unajitengenezea mwenyewe, lakini mwenye mamlaka ya kupitisha hajapitisha, basi eneo libaki kuwa eneo la wazi. Kwa mimi na mimi mgogoro huu umekwisha. Maana mimi nataka kusema migogoro tunaitatua. Huu mgogoro uondoke kwenye orodha ya migogoro. Status quo, wanaoishi wengine wasiwepo, maeneo ambayo hayajajengwa yasafishwe, mkurugenzi aclear ile eneo, liwekwe kibao ili ni eneo la wazi.
Kontena, matofali na ule mchanga ni wa muda mrefu, ni vya kwetu ambavyo tulimilikishwa kama plot namba 53.
Ndio.
Unavyosema pamefutwa, labda nini sisi way forward, kwa sababu tulimilikishwa kihalali, tulilipa, tulileta material kama hivyo yako site ili tuendelee na ujenzi.
Nenda kwa alokumilikisha, nenda kwa afisa ardhi wa jiji.
Labda ndio hiki tunachokisolve hapa, huo mgogoro unaosema umekwisha.
Atakwambia kwamba nilikumilikisha kitu kimakosa. Yaani mwenyewe anajua kwamba sio sahihi. Bahati mbaya uko pale ofisini. Yaani yeye mwenyewe anajua. Ndio maana nimesema huko mbele ya safari na wenyewe watakuwa na adhabu zao. Yeye alikuwa anakufanyia kitu ambacho anajua kabisa sio sahihi. Sababu this is not an approved survey drawings, haina approved plot number, hawezi kupa approved title deed. Una hati.
Hati bado haijatoka.
Haiwezi kutoka.
Sasa ni yule pale ni namba 51, 52, 53, 54, 55 inaendelea.
Kuna mwenye 38 hapa, 39 kwenye kiwanja hicho hicho.
Wote hawana hati.
Iko hapo mchoro.
Wote hawana hati. Mchoro huu hapa.
Wewe unasema una 30?
53, 54 na 55 ambavyo vinafatana na wale mwenye 51 na 52.
Ni mchoro huu. Sio huu.
Si unaona unasema maneno hayo, unasema 38 na 39.
Yeye.
Sasa anataka mchoro wa kwanza.
Hapana.
Si ndio kiwanja hicho hicho unasema 38 38.
Ndio hicho
Hicho
Sasa ni chizi.
hicho hicho hicho.
Wewe una ngapi?
hicho hicho.
53.
53 na 50.
Kuna mwingine kama akija hapa anasema 38 na 39.
Huo ni upimaji wa pili ambao hawakumilikishwa watu wengine, ni wale wale wa mwanzo.
Sasa wananchi ya namna hiyo. Sasa tunasema huna title deed, una hati.
Lakini invoices zinatambulika kwamba ni za jiji wenyewe.
Hiyo sasa ndio halmashauri ya jiji. Na utamwona huyu bwana ukienda jiji pale.
Sawa sawa.
Muone umeenda kwa mkurugenzi, mwambie amenituma waziri wa ardhi, uniambie ulinipaje kiwanja ambacho hakiko approved. Na huyo afisa kama una invoice imetolewa kwenye system ya serikali ina jina la afisa, atakuwa personal liable.
Ndio.
Huo ni ujumbe kwa nchi nzima. Na wako watu na majina yao. Lakini huwezi kumchukulia mtu hatua kwa sababu ya message ya mtu. Nitaenda pale jiji, tukikuta double allocation, na hilo niliseme. Tukikuta kuna watu wawili wana hati ya kiwanja kimoja, kina saini ya afisa mmoja, ameenda. Sawa mama?